Ukiamua kuomba, Mungu atanipa. Akinifungulia mlango na mimi nitakupa. Nitafanya. Na uwe mwaminifu. Watoto wanapoomba Mungu anafungua, unajua. Mungu akifungua milango, usiingize kwenye matumizi yako. Fanya kile cha kwanza cha kwako. Halafu atarudi tena. Ah, baba kashafanya. Leo baba anaenda kazini. Babu, kabla hujaenda kazini, baba njoo tuombe kwanza. Tuombe, tuombe, tuombe. Baba Mungu, ninamwombea baba yangu anapoenda asikutwe na mabaya, wasimpige bunduki, akienda akipanda bodaboda asipate ajali. Baba, naomba umbariki baba yangu, umlinde baba yangu na umpe pesa nyingi, pesa mingi mingi, akija atulipie na ada katika jina la Yesu, amen. Ni maombi ya watoto wamemaliza. Hey, sasa nenda uone Mungu anatekenya milango, hela unazipata. Halafu sasa we badala ya kupeleka kwa familia yako unapelekea nyumba ya jirani.
Eh?
Halafu subiria mtiti wake. Unashangaa milango iliyokuwa nafanya mambo yanaenda yanakwama. Kwa sababu gani? Hakujatimiza kile. Hivi nikuulize swali. Hivi yeye unayempa na nini unampelekea wala kweli utakumbuka kuitolea fungu la kumi? Kwanza unaitoa kwa wizi kwa sababu hata mke wako hujamwambia. Utabarikiwa. Mungu anaipiga kaza na rani. Sasa inakuwa wakati mwingine sisi ndo tunawapa mateso watoto wetu. Kwenye kutafuta amani kuna vitu vingi vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nachukua mfano. Leo nimesema nafundisha kwenye familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza nikawa ninapita huku na kule. Nimekutana na hiki ni kitu unaweza ukaona ni kitu kidogo sana. Nachukulia kwamba hii ni kipande cha kanga hiki. Oh, unakiona ni kidogo sana. Lakini ninapopita ninamkuta mama ndani ya familia. Sasa jamani, mama nimekuletea zawadi hata kidogo. Akipokea ndani ya moyo wake anasikia furaha. Baba kanikumbuka. Yesu asifiwe. Baba akafanyaje? Baba kanikumbuka. Kwa hiyo moyo wake wote utakuamini kwamba huyu anapoenda, mbona na kazawadi ananileteaga, mbona kitu kizuri ananifanyiaga, mbona na hiki hajawahi kunisubiria. Tayari unatengeneza uaminifu ndani ya moyo wa kuendelea kukuamini na kukuombea mema.
Amen.
Lakini kuna wengine tangia Januari mpaka Disemba hata kuleta pipi ya big bomb tu ndani ya familia, kumwambia mama jamani, hey jamani kapipi yako kwako, hajawahi kufanya. Unategemea kweli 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 hata kuombea kweli baraka. Aya, hawa watoto mnaowaona hawa watoto, tulikuwa na baba yetu marehemu babangu mzazi, alitufundisha kitu kimoja. Yeye alikuwa uwezo wake sio mkubwa kibidi, lakini alikuwa na koti lake lilikuwa kubwa kubwa. Akienda kule kipindi kile vitumbua walikuwa wanauza kwa shilingi 5. Shilingi 5. Wanatengeneza kitumbua kikubwa. Bwana asifiwe. Anakienda kule amefanya nani mambo yake kazi yake kule, amepata ile 500 yake, ananunua vitumbua hapa, anavinunua, anavinunua, anavifunga vizuri. Sasa siku hiyo akija akiingia nyumbani kuna namna yake tushamjua namna anavyotembea. Ukiona koti limenani limetunatuna, unajua kabisa kwenye mfuko kuna kitu. Sasa mtoto atakayewahi, wow baba, wow baba shikamo, baba, yani ile kumpokea kwa shangwe, si ndio? Siku hiyo anachukua tumbua kimoja likubwa likubwa, anampa ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafurahi kweli, yani tunafurahi. Hata akitoka akienda wapi, unakaa umemsubiria, unakaa chonjo, akija hata kusinzia usinzii. Sema baba leo atakuja, leo atakujaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikuulize wewe. Hivi moyo wa mtoto ukiwa hivyo mbele ya baba sana mtakia mema? Familia design hiyo watu watanani watanungunika kweli, watapata shida.
Hamna.
Utakuta wanacheka tu wanafurahi. Hivi wewe hata watoto wako, mtoto akikuona tu kila kona anatamani ale kona akimbie vyake, utapata baraka kweli?
Hakuna.
Ni kweli sisi watoto tunapata baraka kutoka kwa nani? Kwa wazazi.
Wazazi.
Lakini kuna wazazi wanapata baraka kutokana na sisi watoto waliotuzaa. Sasa kuna milango mingine tunaifunga ya baraka za watoto kuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Nachukua mfano. Ukichukua mtoto yeyote awe ni yatima yeyote, ukakaa naye kwenye malango yako, kuna baraka ambazo zinaachiliwa kwako, sio kwa ajili yako, ni kwa sababu ya yule yatima uliye naye ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu msaidie ndugu yako anayesinzia, mwambie amka, sikiliza neno la Bwana.
Sikiliza neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa naongea habari ya familia. Tuone kitu kinaendelea kwenye familia. Ukiona mtu anasinzia mfinye kidogo. Yaani unajua usingizi uko hivi, ukimfinya mtu kakaingia mpaka ndani, akishtuka unaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ukimbembeleza ukimna nini, atarudi tena atasinzia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninaongelea kwa habari ya kumjua Mungu, kumjua Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 16 mstari wa 11 anasemaje? Hebu soma hapo kidogo.
Zaburi ya 16
Mstari wa 11. Na mwingine afungue Zaburi ya 112. Tutasoma yote.
16:11 tasoma kwa msaada wa Bwana. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Nisikilize. Rudia tena. Utanijulisha.
Utanijulisha njia ya uzima.
Nisikie kidogo, tembea kidogo. Kwenye kumjua Mungu, unapomjua Mungu, si ndio? Anakujulisha njia ya uzima. Kwa nini njia ya uzima? Yohana ile sura ya kwanza kafafanua vizuri, najua. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na hiyo neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Na huyo neno alikuwa nani?
Mungu.
Hakuna kilichofanyika isipokuwa huyo neno, si ndio?
Ndio.
Na huyo neno alikuwa nini? Nuru. Alikuwa ni uzima, si ndio? Anaanza kwa habari ya nuru, uzima, si ndio? Kuna sehemu anakuwa nuru inang'aa gizani, wala giza haliwezi.
Ndio.
Lakini pia kuna sehemu anaongelea kwa habari ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya uzima kuna kila kitu. Familia iliyojaa na uzima wa kimungu, kuna vitu vya tofauti sana unaviona. Kuna mambo mnafanya mnaona mnafanikiwa, hayo mambo yana uzima wa kimungu ndani. Lakini anasema mbele za uso kuna furaha tele. Ndani ya familia unakuta kuna furaha, kuna nuru. Kuna familia ukiingia unakuta mama uso umekunjamana, umekunja njita, baba mdomo umeshapinda umekaa pembeni, watoto na wenyewe ndio hivyo. Ndio unakuwa unatengeneza kizazi cha watu wenye roho mbaya. Hata mtoto unashangaa, hivi roho ya kikatili imetoka wapi? Roho za ukatili zinaenda wapi? Zinakuwaje? Ni kwa sababu ya mazingira mliyoyatengeneza. Ndani kama kuna furaha, kuna vitu vinafanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje? Umalizie hapo unasema.
Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Tunatamani kuziona. Tunatamani kuona mema ya milele.
Amen.
Haya, Zaburi ya ngapi? Ya 112. Tusome kwanza mstari wa kwanza twende mpaka mwisho.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, na fadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kwake,
Kama
kwa maana Hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea.
Haleluya, haleluya, haleluya. Leo nimeongea kwa habari ya kutamani familia yako imjue nani?
Mungu.
Kutamani uzao wako umjue nani?
Mungu.
Kwenye kumjua Mungu kuna kumcha yeye, ndipo kulipo kumcha yeye. Unapomcha Mungu ndipo unakutana na baraka. Anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Tumeongelea kwa habari ya kumcha Bwana, kwa habari ya kumjua Mungu, kuna namna ya kujua maagizo. Na huwezi kusema kwamba unamjua mtu, unamjua Mungu kama humpendi, utampenda. Oh, ukimpenda utatenda amri ya Bwana kama neno linavyosema, si ndio? Anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Biblia ya Kiingereza, Good News Bible, kuna kitu anakiongelea, anasema hivi: Praise the Lord. Happy is the person who honor the Lord, who takes pleasure in obeying his commandments. The good man's children will be powerful in the land. His descendants will be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaongelea, anasema hivi, si ndio watumishi wa Bwana?